Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Na nimeona hapa sio mmechaguliwa, mmeteuliwa. Mungu awabariki sana, lakini pia tunambariki pia mwangalizi kwa kazi njema aliyoifanya. Na mimi niwaombe sana, tendeni kazi ya Mungu kwa kupenda na kwa kunia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa baraka kwa Mungu. Hapa nina mambo mawili ambaye nataka tuende nayo haraka, na ni mambo mazuri sana. Tunapokwenda kumshukuru Mungu, tunaomba tuangalie kile kitabu cha Zaburi ya 34, Zaburi sura ya 34. Binafsi tujitengenezee mazingira ya kupenda kumshukuru Mungu. Itakusaidia sana, sababu swala la shukrani ni jambo ambalo linampa Mungu utukufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 34, funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba mwema, asante kwa ajili ya kipindi hiki tena cha mwisho tunapoamini Yesu. Hujawahi kupunguka na hutapunguka milele. Tunapokwenda kutolea sadaka ya shukrani, hata hivyo tunafurahi sana, sababu vitu vyote vilivyofanyika leo vyote vinakupa utukufu wewe. Tuhudumie tena na Roho Mtakatifu ukishiriki, ili yale tutakayeyafanya yakupe utukufu wewe. Kwa jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Sura ya 34 ya kitabu cha Zaburi, tunapokwenda kuingia kwenye kumshukuru Mungu, nia yetu kumbuka ni kumshukuru. Mimi sijui ya kwako. Hata Mungu kutupa mpaka tarehe ya leo, ametupa mwaka mzuri. Na mimi nikuahidi, tukimshukuru Mungu kuna mabadiliko makubwa yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nia yangu na mawazo yangu na ufahamu wangu kwamba mara zote kila mtu alipomshukuru Mungu, Mungu alimtendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, neno la Bwana linasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Sema amen. Naomba usikivu. Baadaye tutaomba toba kwa wale wanaofikiri na kuelewa kwamba walishawahi kuwasema watumishi. Hilo nimepewa. Kama uliwahi kumsema mchungaji wako, tutakupa nafasi ya toba, sio lazima. Ila Roho ameniambia kuna watu wanahitaji nafasi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tukirudi tutakuonyesha madhara ya kumsema mchungaji. Si kila mtu anajua, lakini ni mabaya kuliko maelezo. Niliwahi kumpata mama moja akapata ukoma, na hata leo kuna ukoma mkubwa ndani ya kanisa. Yeye sio mtumishi tu, ni mpakwa mafuta wa Mungu. Hawa sahii waliowekewa mikono tayari wameshakuwa watu wa tofauti. Ukianza kuwasema pia, hata kama ni mtoto wako, unajipatia hatia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwandishi ni Daudi Wakati amekwenda kwa Abimeleki, story ni ndefu kidogo, na wale Wafilisti wakasema huyu si yule Daudi aliyemuua Goliath, na wakataka kumwangamiza, na Daudi akajifanya kichaa. Na yule Abimeleki akasema, mnamleta mtu kichaa kwangu, kwa nini mnamleta? Na kwa sababu ni mfalme, hakuwa ameruhusiwa mtu kichaa kupelekwa mbele ya mfalme. Sasa hiyo stori yake ni ndefu, lakini hapa Daudi baada ya kuokoka kwenye ile lango la kutokuuawa, anamshukuru Mungu na anasema ule mstari wa 4 wenye nguvu, mstari wa 3, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Sema amen. Amen. Ndugu yetu mchungaji na mwangalizi alipata dhara. Leo hii tunapomshukuru Mungu pamoja naye, tuna vitu vingi pia na sisi tunamuunganishia Mungu hapa, kwamba hata sisi kuna vitu vingi ametuponya. Tulilengwa na shetani hatukupatikana. Tulikoswa koswa na silaha ya yule mwovu hatukupatikana. Sio kwamba tulikuwa na haki. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu, ombea hiyo sadaka yako, ili tunapoipeleka madhabahuni kwa Bwana isimame si tu kwa ajili ya kuungana na mchungaji na kanisa, lakini isimame pia kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote watu hawaelewi kwamba unapopeleka sadaka yoyote mahali popote na wakati wowote, msimamizi wa ile sadaka ni Mungu. Na kama ni Mungu, anafahamu uhitaji ulio nao, anafahamu pia haja ulio nayo. Kwa hivyo tunapokwenda kumtolea Mungu shukurani, pia tujiweke tukijua kwamba tunamtukuza yeye. Sema amen. Zaburi ile ya 50 ule mstari wa 23, neno la Bwana linasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiyo anayenitukuza. Zaburi ya 50 mstari wa 23, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayetoa sadaka ya shukurani, Biblia inasema huyo ndio anayemtukuza Mungu. Haleluya. Huyo ndio anayemtukuza Mungu. Lengo letu ni moja, ni kumtukuza tu huyu Mungu ambaye anatubeba. Adui anachimba shimo mbele yetu, yeye anadumbukia, sisi tunapita juu. Huyu ni Mungu tunayemtukuza. Shetani anapata shida sana, ndio maana wengi wanazuiliwa wasitoe shukrani. Na makanisa yetu ya kiroho tunatoaga shukrani kwa udhaifu sana, labda kwa sababu hatujapata ufahamu. Kumbe nikitoa sadaka ya shukrani, kuna mtu mmoja anaitwa Hana. Twende kwenye Samuel wa kwanza. Ngoja nikupe tu mistari michache itakusaidia kwa kesho yako na mahali Mungu anataka akupeleke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa kwanza, yule dada anayeitwa Hana, ni dada kwa wakati wa kwake, aliwahi kutoa sadaka ya shukrani na Mungu akampa vitu vikubwa sana. Jamani, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sura ya pili. Sura ya pili. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya pili. Tunaangalia mtu aliyekwenda kumshukuru Mungu. Mungu anamfanyia nini? Kuna vitu Mungu anafanyaga. Jamani, hatumshukuru tu Mungu, lakini kuna vitu huwa Mungu anafanyaga baada ya kumshukuru yeye. Sema amen. Neno la Mungu linasema ule mstari wa 21. Kitabu cha Samuel, tuanze mstari wa kwanza kwanza, alafu tutakwenda mbele kidogo. Biblia inasema juu ya mtu aliyemshukuru Mungu, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa Na ufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabali hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Sema wa maarifa. Na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Haleluya! Huyu ni mtu ameenda kumshukuru Mungu. Haya ni maneno ya shukurani. Jamani, amen. Kumbukeni, Hana alikaa muda mrefu hakuwa na mtoto, akaweka nadhiri, na siku anaenda kumtoa alipeleka sadaka. Kwenye ile sadaka maandiko yanasema alimpelekea Mungu ng'ombe watatu. Sadaka ile ilikuwa kubwa sana. Kanisa la leo nadhani tumepoteza njia. Hatuendi katika njia ambayo Mungu anataka. Na mimi nataka mtu wa Mungu usimtanie Mungu. Usimuone Mungu kama mtu wa kawaida. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwenye wivu. Ukiamua kumtumikia Mungu, weka nadhiri kwa Bwana ya kweli na utembee na Mungu, na Mungu atakubariki. Jifunze kumshukuru Mungu kila unapopita mahali. Jifunze kumshukuru Mungu kila unapovushwa mahali. Jifunze kumshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuwa unapojifunza kumshukuru Mungu, ataweka wimbo mpya ndani ya moyo wako. Ataweka wimbo mpya ndani ya nafsi yako, ndani ya kinywa chako. Si kwa sababu nyingine, kwa sababu Mungu anataka utukufu. Chakula cha Mungu ni utukufu. Haleluya. Unapompa Mungu utukufu, unatengeneza msingi mpya tena wa baada ya hapo juu ya lile alilokusaidia, Mungu atakuwezesha tena. Sema amen. Baada ya kusema maneno hayo, naomba tusimame. Shika sadaka yako ya shukurani kabla sijakuletea neno la mwisho. Nimeona kuna wengine wana sadaka nje, chukueni hizo sadaka zilizo nje. Kila mtu lazima ashike sadaka yake. Hii sadaka lazima iongee. Shika sadaka yako, kama iko mbali kaichukue, nakupa dakika moja. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia pia roho yangu. Tupendi sadaka. Asiyependa shamba hapendi chakula. Nikirudi awamu ijayo nitakufundisha usiazime sadaka. Sadaka ya kuazima wewe ni posta. Kwani posta huwa inasomaga bahasha? Eti wapendwa, eti inasomaga? Ukipeleka barua yako posta, wale watu wa posta wanasomaga bahasha yako? Haisomwi. Kwa hiyo ukiazima sadaka kwa mama, wewe una miaka 18, una bahati mbaya. Jifunze kutoa sadaka inayotoka kwenye nguvu zako. Sema amen. Basi shika sadaka yako, tumuombe Mungu. Kama kuna ambao bado hawajaja sijui, lakini tushike sadaka zetu alafu tumuombe Mungu.
Wakati huo niombe mwangalizi aje hapa mbele ili tumwombee pia. Bado tuna safari ndefu, bado kazi hii ni ndefu. Tukishamaliza kutoa sadaka, yeye atakuja hapa mbele, alafu tutanyosha mikono yetu, wachungaji watamwekea mikono. Tunaomba kochi moja kama inawezekana, sijui cushion. Kama hawezi kupiga magoti basi atasimama kwa dakika chache. Naamini hivyo. Inamisha kichwa chako, umeshika sadaka yako. Mungu ni mzuri, Mungu anatupenda. Baba mwema, asante, lihimidiwe jina lako. Hatutoi katika vilivyo vyetu, tunatoa katika vilivyo vya kwako. Sadaka zetu hazinunui kitu kwako, sadaka zetu zinafungua mioyo yetu kwako. Nini tunachoweza kutoa kwako Mungu ambacho kitakupendeza wewe? Bwana, ni mioyo kwanza, ndiposa tutakapotoa sadaka, na kwanza kwa rehema na sio kwa haki yetu. Tusamehe ili sadaka zetu zipate kibali na neema mbele zako. Roho Mtakatifu karibu, maana wewe ndiye mkaguzi wa sadaka zetu, ili tunapokutolea hizo sadaka ujitwalie utukufu. Sadaka hainunui kitu kwako, sadaka inafunua mioyo yetu kwako. Mungu mguse kila mmoja, ili tunapokuja kutoa hizi sadaka wewe uziridhie Mungu, na zikawe harufu kwenye kiti chako cha rehema. Kupitia sadaka hii, kumbuka agano lako tena, kumbuka agano lako tena, kumbuka agano lako ulilofanya na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ulifanya agano kwa damu ya Yesu, na kwa njia ya damu ya Yesu sisi tumekombolewa. Naomba kupitia sadaka hii lete mabadiliko ndani ya kanisa. Si tu wanakushukuru Yesu, lakini wanaonyesha mioyo yao kwamba wewe Bwana unapaswa kushukuriwa. Jitwalie utukufu na heshima, jitwalie adhama na nguvu na enzi, maana zinakustahili wewe peke yako. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Tunaomba tusaidia. Huku mimi nimeshika sadaka, naendelea kumwomba Mungu. Mbinguni wanajua. Baba yetu mwema na Mungu wa rehema, Baba wa utukufu, Mungu wa agano la milele, tumeshika kamba ya sadaka ya mtumishi wako Daniel Barie. Sadaka hii ndio iliyotufanya tuungane pamoja naye, maana Daudi anasema shukuruni Mungu pamoja naye. Nasi tunamuinua Daniel pamoja na sadaka yake hii. Mungu ikanene sadaka hii mbele za kiti chako cha rehema. Sisi ni watoto wadogo sana, lakini ilikupendeza kutupa nafasi hii ya ukuhani kwa ajili ya utumishi. Tunainua sadaka hii na mtumishi wako mbele za kiti chako cha neema. Ule mkono wako usiopungua urefu ukapate kunyosha juu ya Daniel Barie. Naomba upako na nguvu za Roho Mtakatifu wako zitakazoimarisha mwili wake, zitakazomsaidia kwenye huduma, zitakazomsaidia 2026. Upako wako uwe juu yake, muondolee mikosi na balaa, muondolee silaha zote za adui. Kwa sadaka hii Bwana, pigana na maadui wa utumishi wake, pigana na maadui wa afya yake, pigana na maadui wa familia yake, pigana na maadui wa huduma iliyo ndani yake, pigana na maadui wa familia ambayo Bwana inamsapoti kwenye huduma aliyo nayo, pigana na maadui wa malango ya kwake, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, mkono wako wenye nguvu upate kumtetea mtumishi wako, ponya ufahamu wake, ponya akili zake, mpe hekima na maarifa, mpe busara, mpe ufahamu, mpe hekima, mpe utulivu, na mafuta yako ya kimbingu ziwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka tuliyoshika Bwana izidi kunena mbele za kiti chako cha rehema, utukufu wako uambatane pamoja naye. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iambatane pamoja na mtumishi wako. Mtetee usiku na mchana, mlinde usiku na mchana, mfanye mboni la jicho lako. Sadaka yake ikanene kama ilivyonena sadaka ya Kornelio, sadaka yake ikanene kama ilivyonena sadaka za Daudi mbele za kiti chako cha rehema, katika jina la Yesu. Maana tumekushukuru pamoja naye. Mungu, utukufu na heshima ni za kwako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa uaminifu wa jina lako, asante maana imekuwa kwake kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie makofi Yesu na vigelegele. Asante, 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 mnaweza ukarudi. Asante, mnaweza mkaondoe sadaka hapa.
Baba mwema, asante kwa utumishi huu mkuu ambao umetukirimia tukasimama hapa tukasema sawasawa na jinsi ulivyotuongoza. Uhimidiwe na ushangiliwe Mwokozi. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa sadaka hii tuliyompatia kuhani kwa ajili ya matairi ya gari yake. Mungu, sadaka hii ikaongezeke maradufu. Kupitia sadaka hii watu hawa wakabarikiwe. Kila aliyenyoosha mkono wake. Mungu, watumishi wengine ambao wamepakwa mafuta leo wametoa hela zao 10,000 10,000. Asiwepo wa kupungukiwa, si hawa tu na wale walioko manyumbani. Damu ya Yesu ikawalinde katika uongozi wao huu mpya, wakalete mabadiliko makubwa, ili baada ya miaka 2 ya uongozi wao jina lako likainuliwe na heshima ikurudie wewe. Na Mungu, ninaomba hata na familia zao zikabarikiwe. Wasio na kazi kuanzia leo, weka ufahamu ndani yao, weka busara ndani yao, weka kazi ya mikono yao kubarikiwa katika jina la Yesu. Watenge na laana, watenge na mikosi, watenge na namna inayowazuia wasifanikiwe kwenye utumishi huu kwa jina la Yesu Kristo. Wabariki wote ambao sasa wataweka tena kapu la sadaka hapa kwa ajili ya kusapoti hiyo tairi za mchungaji katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mwema, asante kwa uaminifu wako na rehema zako. Umetuleta Sirop, eneo la Oimo. Tunakushukuru kwa ajili ya ushirika huu. Asante kwa yale yote yaliyofanyika. Watu hao ni watoto wako na watumishi wako, wamekusikiliza wewe tangu siku ya jana mpaka leo. Unastahili utukufu Bwana, unastahili heshima na adhama na mamlaka na enzi. Ninaomba kwa ajili ya mwaka huu watu hao wakabarikiwe, nchi ya kwao ikapate mvua. Mungu, ondoa ukame, lete mawingu mahali yalipo, yalete mvua. Damu ya Yesu kwenye anga na kwenye nchi. Tunaita wingu kutoka baharini yenye kuleta umande na mvua. Kwa jina la Yesu tunaondoa ukaufu kwenye nchi, tunarudisha mazingira ya hali ya hewa kuleta mvua, tena sio ya madhara, mvua ya baraka. Watu hawa mwaka huu wakapate 1 30, 1 60 na 1 100 kwenye mafanikio yao. Mashamba yao yakabarikiwe. Ondoa wadudu wanaoshambulia mimea, ondoa magonjwa yanayoletwa katika unyemelezi wa matumizi yasiyo ya lazima. Watu hawa wabarikiwe kuingia kwao na kutoka kwao, mauti isitajwe kwao. Ondoa vifo ambavyo shetani anaviingiza kwenye familia. Mungu, pigana na maadui wa watu hawa, watu hawa wawe mng'ao, ili wewe ukapigane nao. Achilia uzima na uponyaji. Yule aliyekuwa mdhaifu, Yesu achilia uponyaji kwenye mwili wake. Achilia amani kwa yule aliyekuwa hana amani, Yesu mpe amani. Unga mifupa iliyopata shida, Yesu onekana kwa viwango vya kwako. Watu hao wawe nuru, ili katika anga la Hanang' wasemwe na wakakumbukwe na wewe, katika jina la Yesu. Watunze watumishi wao, watunze, waelekeze, wajue namna ya kuwaongoza, wape hekima na busara, wape maelekezo na ufahamu, ili kazi yako izidi kuinuliwa. 2026 weka msingi wa kwako maishani mwa watu hawa katika jina la Yesu. Pokea sifa, wametupokea sisi na wamekupokea wewe, maana ulisema mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii, ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki. Haki yako itembee nao kwa jina la Yesu. Maadui zao wawe maadui zako, uwathibitishe katika haki, uwaweke mbali na kuonewa. Panua mahali pa hema yao katika jina la Yesu. Wape busara watumishi wao, wape hekima namna ya kuwaongoza katika njia iwapasayo, wasiwafumbie makosa. Mungu, damu ya Yesu watenge watu hao na makosa na dhambi na laana katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na heshima na utukufu na adhama, ni katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Asante, mpigie Yesu makofi.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.